Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi watazamaji, kwa majina yangu naitwa Mwalimu na Mwinjilisti Michael Stefano Benedict wa Gombo la Chuo, Gombo la Chuo Kamili. Kwa leo tutakuwa na somo la utangulizi linalohusu kupeleka Injili mbele. Bwana Yesu asifiwe. Somo linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili, mlango wa pili, mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nao unasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika mema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu wataowafundisha na watu wengine. Shiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye alimwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo apewe taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa mtu wa kwanza kupata fungu la matunda yake. Yafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hayo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu alifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ule katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa pili kinazungumzia habari ya kupeleka Injili mbele. Timotheo alikuwa mwanafunzi wa Paulo na alijifunza mambo mengi kutoka kwa Paulo. Kwa hiyo Timotheo aliambiwa, basi wewe mwanangu uwe hodari katika mema yaliyo katika Kristo Yesu. Sisi tukiwa kama binadamu ama watumishi wa Mungu, inabidi tuwe hodari katika mema yote. Katika mema yote. Mema yake ni nini? Ni yale ambayo tumesikia katika watumishi wa Mungu, ama tumejifunza katika Biblia, ama tumejifunza kutoka kwa watumishi mbalimbali. Sasa kusudi la Gombo la Chuo ni nini? Gombo la Chuo kusudi lake ni kufundisha kweli yote na kuipeleka Injili mbele. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuja duniani akachagua wanafunzi 12. Wale wanafunzi 12 Yesu Kristo aliwafundisha zaidi ya miaka mitatu na nusu. Kutoka hapo wale wanafunzi 12 walipeleka Injili mbele mpaka dunia nzima, tukaipata Injili mpaka leo. Kwa hiyo ndio maana kupeleka Injili mbele. Katika mstari wa pili, katika Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa pili anasema, na mambo yale waliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu wataofaa kuwafundisha na watu wengine. Sisi na au mimi mwinjilisti pia na mwalimu tumefundishwa haya mambo kutoka sehemu mbalimbali na watumishi mbalimbali. Kwa hiyo tulikabidhiwa sisi, na mimi sasa na wakabidhi watu wengine ambao watakuwa waaminifu, watawafundisha watu wengine. Kwa hiyo mstari unasema, na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu, watu waaminifu watawakabidhi na kuwafundisha watu wengine. Kwa hiyo tunapowafundisha watu wengine, ina maana tunawekeza neno la Mungu kwa watu wengine ili nao wawafundishe watu wengine. Sasa kilichotokea hapa sasa, lazima tuangalie mafundisho ya Yesu Kristo yanahusu kitu gani. Na pia lazima tuelewe kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani alileta nini? Alitaka sisi tujue nini? Umeona? Ukisoma kwamba katika Yohana 3 mstari wa 16 anasema kwamba tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kinachozungumziwa katika Biblia na Yesu Kristo ni uzima wa milele. Sasa tunaendelea katika ule mstari unaofuata wa tatu. Anasema kwamba ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Kwa hiyo katika kupeleka injili mbele kuna taabu na shida mbalimbali. Kwa hiyo tushiriki taabu kama Paulo alivyozishiriki na Timotheo alivyozishiriki. Tunaenda mstari wa 4. Tunaenda mstari unaofuata. Asema hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za binadamu ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Kwa hiyo sisi tunapopata wokovu, tunapomfuata Mungu, hatumfuati yule mtu atuhubirie injili tumpendeze, tunamfuata Kristu anasema nini na neno lake linasema kitu gani. Tunaenda katika mstari ule wa 5, anasema hata mtu akishindana katika machezo apati taji asiposhindana kihalali. Na sisi tunapolihubiri neno hatutapata taji mbinguni kama hatutalihubiri neno kihalali. Tunaendelea mstari wa 6, anasema yampasa mkulima mwenye taabu awe wa kwanza kupata fungu lake la matunda. Sisi tunahubiri injili na wale wanaohubiri wa injili wanaofuata Yesu Kristo, japo taabu nyingi, lakini watapata matunda yao, yani watapata taji siku ya mwisho. Anasema yafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Ukisoma neno la Mungu na kufuata Kristo, atakupa akili ya kujua neno la Mungu na ufunuo wa mambo mbalimbali. Tukienda katika mstari wa 6, mstari wa 8 anasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hilo nimepata mateso, kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu alifungwi. Yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao wapate wokovu ule ule katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wake. Kwa hiyo mambo aliyoagizwa Timotheo na Paulo kwamba afundishe Injili kama ilivyokuwa inafundishwa na kama Injili alivyotuagiza Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kwa sasa kuna mafundisho mengi sana ambayo yapo watu wanayafundisha, mengi sana ambayo yapo wanayafundisha. Sasa lazima tuangalie kwamba mafundisho ambayo yapo na tunaojifunza yanahusu Yesu Kristo, yanahusu yale ambayo mambo ambayo tumekabidhiwa. Kwa hiyo kwa kuendelea zaidi, na tuangalie Zaburi ya 145, Zaburi ya 145 mstari wa 20 na ule wa 21. Zaburi ya 45 mstari wa 20 na ule wa 21 unasema hivi: Bwana huwafadhili wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza. Wote ambao sio Bwana anawafadhili watu wake anaowajua, wasio haki wote atawaangamiza. Sasa niko hivi, je, unajifunza neno la Mungu? Je, wewe ni mhubiri, unafundisha kweli yote ya Mungu? Unafundisha kwamba tumekombolewa kwa neema na Yesu Kristo ndio njia ya wokovu? Kwa sasa kuna mafundisho mengi sana ambayo yanakuwa kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo cha msingi wetu sisi tukulifata neno la Mungu na kufata Biblia na kuangalia Yesu Kristo amefanya nini. Tukienda katika mstari ule wa 21 anasema hivi, anasema kinywa changu kitalitangaza sifa za Bwana. Kwa sisi watumishi wa Mungu na watu ambao wanamjua Yesu Kristo, wamtangaze Kristo, watangaze fadhili za Bwana, watangaze kazi za Bwana, Bwana amefanya kitu gani. Kwa hiyo ukilijua neno la Mungu hutatoka kinyume na neno lake. Kwa hiyo pia tunaangalia katika Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari ule wa 5, nao unasema na ule mstari wa 5 nao unasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo mwanga wa njia zetu sisi wa Kristo na wale wanaoamini Kristo ni neno la Mungu. Kama ni mwanga ni neno la Mungu, lazima tusome na tuelewe kwamba Mungu anasema nini katika hilo jambo na anafanya nini katika hilo jambo. Kwa hiyo Mungu anachofundisha na Yesu Kristo anachofundisha ndicho anatakiwa watu na waumini tukifate. Tusifate mawazo ya mtu ama ufunuo aliopata yeye kama yeye. Tuangalie, kwa sababu Biblia ndiyo katiba ya mbinguni.
Unaona, huwezi kuishi nchi yote bila kufata katiba yake. Kwa hiyo tusifate maneno ya mtu, tuangalie Biblia inasemaje. Kwa hiyo pia tutaangalia Zaburi ya kwanza inasemaje? Zaburi ya kwanza inasemaje? Zaburi ya kwanza inasema hivi. Anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katikati ya njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Kwa nini Zaburi inasema hivi? Kuna watu wanaketi barazani kwa watu wenye mizaa. Sisi tunasema tunaokolewa kwa neema, tunaokolewa kwa njia ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alikuja duniani kuokoa binadamu ili asipotee. Lakini kuna mafundisho mengi hapo sasa tunafundishana kwamba ukija kwa Kristo unakuwa tajiri, utakuwa na nyumba, utakuwa na magari, utakuwa na mambo mengi. Lakini je, Yesu Kristo alikuja kwa ajili tuwe na magari na majumba? Hapana. Yesu Kristo alikuja ili atuokoe tuwe na uzima wa milele. Ndio maana anasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yote mtazidishiwa. Lakini mafundisho sasa yamekuwa kinyume kwamba tafuta fedha na mali kwanza, halafu Mungu baadaye. Kwa hiyo mafundisho haya yanakuwa kwamba yanapingana na neno la Mungu. Kwa hiyo hata anayesema hawe nani, ana umaarufu kiasi gani, ana watu kiasi gani, kitu cha msingi neno la Mungu linasema nini. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Unaona, pa wenye mizaa. Pia anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye sheria yake aitafakari mchana na usiku. Kwa hiyo sheria ya Bwana, neno la Mungu tulitafakari mchana na usiku. Na tutafakari nini? Tutafakari kwamba mafundisho ya Mungu yanasemaje na Biblia inasemaje kuhusu jambo hilo. Tunaenda katika mstari mwingine, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauke, na kila atendalo litafanikiwa. Kwa hiyo kila anayefuata neno la Mungu, anamfuata Yesu Kristo, atafanikiwa kwa sababu analijua neno la Mungu, anamfuata Yesu Kristo. Hatafanikiwa kwa sababu ana nyumba, ana magari, ana vitu mbalimbali. Ukifuata Yesu Kristo utafanikiwa kwa sababu Yesu Kristo ni kwanza, Mungu ni kwanza, vitu vingine vinafuata. Kwa hiyo tunaanza kusema kwamba sisi tunahubiri Injili, sisi tunamwamini Mungu, sisi kuna matendo ya miujiza, sisi tuna mambo mengi sana. Je, Mungu anahubiriwa kiasi gani? Mafundisho ya Mungu yana nafasi gani katika hayo mahubiri? Kwa hiyo tukisema kwamba tufate vitu vya kidunia, tutapotea, tutamwacha Mungu. Kwa hiyo Mungu kwanza, vingine vinafuata. Kwa nini tunafanikiwa? Tunafanikiwa kwa sababu tunamjua Mungu, tunafanikiwa kwa sababu tunalifuata neno la Mungu. Kwa hiyo tunaenda tena nasema kwamba nasema sivyo wasivyo haki, hao ni kama makapi yapeperushao na upepo, yapeperushao kwa upepo. Kwa nini? Watu wengi wanafata kila aina ya mafundisho. Wakisikia kwa matendo ya miujiza wanaenda. Wanasikia tunabatiza maji mengi wanaenda. Wanasikia sisi kwetu huku tunauza mafuta, maji, wanaenda. Wakisikia huku huyu anatembea juu ya maji wanaenda. Lakini hawaangalii neno la Mungu linasemaje. Je, tutamfuata mtu ama tunafuata neno la Mungu? Kwa sababu hata wewe unamfuata, hata ukinifuata mimi mwinjilisti Michael au mwalimu Michael, mimi sina mbingu ya kukupeleka. Mimi nitakupeleka kwa Kristo kwanza, afu Kristo yeye atajua kwa kukupeleka. Kwa hiyo sasa tunawakusanya watu wengi katika maeneo makanisa na sehemu mbalimbali, lakini hatuwapeleki kwa Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo tunaenda katika mstari unaofuata. Anasema kama hivyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa hiyo kama ulifati neno la Mungu, hutosimama mbele za Mungu. Kama unamfata mtu, mpendwa, umepotea. Tumfate Kristo na tumfate na neno lake. Anasema kwamba kwa kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki, bali njia wasio haki imepotea. Kwa hiyo sasa, kwa nini tunasema hivyo? Njia ya wenye haki Mungu anaijua, wasio haki Mungu anajua watapotea. Kwa hiyo ukilifuata neno la Mungu, ukifuata mafundisho ya Biblia, ukimfuata Yesu Kristo na watumishi wake, mitume wake na manabii wamesema vipi, kwa hiyo hilo litakufikisha mbinguni. Kwa hiyo usikae katika kusanyiko la wenye mizaa. Usikae kwenye kusanyiko kwa sababu kuna watu wengi sana. Mungu aangalii wingi wa watu, angalii kusanyiko lina watu wangapi. Yeye Mungu yupo tayari kulitimiza neno lake. Kwa hiyo amesema kwamba mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote Mtazidishiwa. Kwa hiyo katika somo langu la leo linahusu kulipeleka injili mbele. Tutapeleka injili wapi? Mbele. Kupeleka injili mbele ndio somo ambalo la kwetu la leo. Injili mbele tunaipeleka vipi? Kama vile tulivyosema Timotheo alivyokabidhiwa na Paulo, na Paulo alivyokabidhiwa na Yesu Kristo, na mimi pia nawakabidhi mimi. Kwa hiyo mstari ambao wa Gombo la Chuo, wa kituo chetu cha Gombo la Chuo na masomo yetu yataendelea ya Gombo la Chuo, inasema hivi: na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, wakabidhi watu waaminifu wataofaa kuwafundisha na watu wengine. Kwa hiyo sisi tupo watu wa Gombo la Chuo kulipeleka injili mbele na kuwafundisha watu wengine. Sasa kwa sababu tupo katika Gombo la Chuo na kuwafundisha watu wengine, kupeleka injili mbele ama kuwa na vipindi vingi katika online TV ama kwenye kituo chetu cha Gombo la Chuo ni gharama. Kwa hiyo watu wanaompenda Mungu, watu wanaoipenda kuijua kweli, watu wanaotaka kufika mbinguni, watu wasioketi barazani pa wenye mizaa, basi tunaomba waweze kutuchangia, kwa sababu tunahitaji vitu vingi, tunahitaji vifaa, tunahitaji kuwa na vipindi vingi kwa wiki katika Gombo la Chuo TV yetu hii. Kwa hiyo ili tufike mbali tunahitaji kuwa na vipindi vingi, na vipindi ni kuandaa ni gharama. Kwa hiyo sasa kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unampenda Mungu na umeguswa, basi tutatoa namba zetu ambazo mnaweza mkatuchangia sadaka. Unaweza kutoa sadaka, zaka, shukrani na vitu vyovyote, ama ukanitafuta, una maoni, una maswali. Na pia tunafundisha semina za viongozi wa makanisa mbalimbali. Kama unahitaji semina za viongozi wa makanisa mbalimbali, mafundisho mengi ya kiroho, mafundisho ya Yesu Kristo mlimani, nguvu za Roho Mtakatifu na mambo mbalimbali tunafundisha. Kwa hiyo namba zangu za simu kwa kumalizia ni hizi. Namba yangu ya Tigo ni 0655 70 80 82. Nitairudia. Namba yangu ya Tigo ni 0656 70 80 82. Namba yangu ya Vodacom ni 0756 70 80 82. Namba yangu ya Vodacom ni 0756 70 80 82. Na namba yangu ya Airtel ni 0784 95 73 30. Nairudia tena ni 0784 95 73 30. Ukitaka mafundisho mengi zaidi unatembelea Gombo la Chuo TV. Mimi ni mwinjilisti na mwalimu, naitwa Michael Stefano Benedict. Asante, na masomo yataendelea, na pia uendelee kuangalia kituo chetu cha Gombo la Chuo Online TV, na Mungu akubariki.